Bwana, unalipwa mshahara shilingi 180,000. Kitasa kimoja kinauza shilingi 180,000. Yaani wewe unalipwa kitasa. Sio maneno yangu by the way. Niko na Katango comedian, mmoja kati ya wachekeshaji bora sana kwa sasa nchini Tanzania. Katango, uko vizuri?
Naam kaka. Shwari.
Bwana, karibu sana Arusha. Sikuwa najua kwamba uko Arusha unajua.
Unanikaribisha tena wakati niko nyumbani? Mimi hapa hapa.
Karibu, basi tukaribishane.
Karibu mkuu.
Kwa sababu wewe ulikuwa unajua niko Arusha.
Hapana.
Na mimi sikuwa najua kwamba unakaa Arusha, ila najua upo Tanzania.
Tupo.
Yeah. 300,000 ilikukosea nini?
Hajanikosea chochote.
Unalipwa shilingi 300,000 alafu bosi anakuambia uwe smart.
Hapo sasa ndo haiji sasa. Yaani hamnaga smart yote kwenye 300,000. Yaani sasa ukipewa 300,000 unaigawa kwenye matumizi gani ili upate akiba ya kukaa smart? Ndio hamna.
Unatakiwa uwe charming kwa wateja na unalipwa 300,000.
Ni ngumu sana kuchangamka ukifikiria mshahara ni 300,000.
Hiyo idea ya 300,000 ilitoka wapi?
Ni idea ambayo okay, ni kitu ambacho kipo watu wanaishi navyo.
Ya mshahara tuseme.
Kwa hiyo mimi nimeamua kuvileta sasa wajue mbona huu mshahara mnalipwa ni kidogo na bado mpo. Sio kwamba nasema waache kazi, ila wajue mshahara wanaolipwa ni kidogo, wajiongeze kwa namna moja ama nyingine.
Wajiongeza fanyeje?
Sasa wanajua najiongezaje?
Yeah.
Wanaelewa, vijana wanaelewa. Nikishasema jiongezeni, wanajua namna ya kujiongeza.
Hebu tuambie Katango ni nani?
Yaani sababu Katango ni nani? Katango ni mimi.
Wewe ni wewe.
Katango ni mimi.
Yeah.
Ni mchekeshaji, ni kijana. Siwezi kusema baba wa mtoto maana sina.
Una watoto?
Wewe umeshtuka, umefurahia nini? Sina.
Mimi nashangaa na wanashiriki mna.
Mwanangu, kwani Katango inakupa wasiwasi? Hamna kaka, nina mke.
Hapo sawa. Hebu tuambie historia yako katika kuingia kwenye comedy, nini kilikuvutia, nini kilikusukuma?
Okay, mimi nilikuwa napenda sana comedy. Hivi nikisema since ni tangu nasoma.
Yeah.
So wakati naingia Arusha 2019. Yes, nikazidi kufuatilia hivyo, nikawa natamani sana kufanya stand up comedy. By the way nafanya hadi sasa hivi. Nikakutana na brother mmoja hivi yuko Watubaki. Anaitwa Edward.
Yeah.
So nilikutana na yule brother, alikuwa na platform yake hapo pa Arusha inaitwa Bando la Kicheko. So nikawa nafanya rehearsal kule, nimeanza 2023. Ndio naanza comedy sasa. Nikiwa kijana mdogo. Sema by the way ni mdogo, sijakuwa nisijikwezi sana.
Sasa hivi ukifa ndo utakuwa mdogo. Ila kwa sasa hivi ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Ukifa ndo lazima kijana mdogo.
Yaani ndo msingi wangu wa comedy ukaanzia pale, nikawa nafanya sana stand up comedy, nagusa kwenye social media. Hivyo hivyo Mungu Osmani hajawahi kuniacha, namshukuru sana. Ndio niko hapa sasa hivi.
Kazi yako ya kwanza kutoka kabisa, unaona kabisa kwamba hapa sasa nishakuwa maarufu, ilikuwaje?
Nilikuwa naongelea, oh no, Mix by Yes. Ile content ya mtu kavaa kanzu na msalaba. Yule ni mimi sasa. Ile ilienda viral hiyo mzee. Mfungo.
Hapo ndio umemix na Yas.
Mix by Yes, nimekula kanzu ishara msalaba. So ile iliendaga sana. Haikunipa umaarufu hivyo, ila ilienda viral. Ile na trend kila ile nini mfungo. Ile lazima ipostiwe sana.
Kwamba nusu ni Muislamu, Wakati wa kufunga unarudi kula.
nusu Mkristo. Maana ile ndio mfungo wa kwanza zimegongana hivi ndo naiona Na Ramadhani.
ya Kwaresma na Ramadhani.
Nikasema nichapeje hii.
Yeah.
Nikawa naitwa Mkristo. Abdul Matayo.
Maisha ya umaarufu na unawezaje kuyahandle?
Sasa mimi kweli niwe tu mkweli. Sijazoea. Ni taabu kweli, maana ukicheki umaarufu yani jina kubwa, mfuko hamna chochote. Kwa hiyo nakupa wakati mgumu sana hata kutembea barabarani. Kwa hiyo mimi naomba tu asinishangae sana. Mimi ni wa kawaida. Na mimi napenda sana ukinikuta, yaani kinachonipaga changamoto ni hichi. Unakutana na mtu anakujua, anaanza kukuchekea.
Yeah.
Sasa mimi nisipocheka usinifikirie vibaya, maana sasa sijui na unacheka na mimi au unacheka na mtu mwingine. Bora ni face direct na mimi bana, sasa napenda kazi zako hivi na Naambia mwanangu najitahidi.
Ndio mcheke sasa.
Lakini ukianza kunichekea kweli, anajiuliza. Kwa hiyo mara nyingi sicheki, siwezi cheka.
Kwanza ucheki.
Alafu kwenye comment ndio utakuja kukuta baadaye unajisikia nimekutana na wewe umenipita tu.
Yeah.
Sasa mimi najua nimekutana na wewe wapi? Nakutana na watu wengi. Kwa hiyo yani kidogo unanipa utabu. Ndio sana naanza kutumia kwa usafiri, kwa kubolt nini.
Ndio hivyo sasa tunafanya.
Unavuka lakini.
Tutapita, tutanunua mandinga nini. Ila mimi nachoamini kwenye maisha yangu ya maarufu siwezi kujisikia hivyo kwamba nikuone nikupite. Tamani wa hivyo kwa sababu bado na shida na nyie na naandaa matamasha yangu ya stand up, kwa hiyo natamani uje, siwezi kukupita maana wewe ni mteja wangu.
Yeah. Arusha kwenye stand up bado safari inaendelea.
Bado kweli tunapambana.
Unaitazamaje Arusha kwenye stand up comedy?
So kwa tulipoanzia hadi tulipo sasa hivi tunakuwa, kwa sababu tulianza na platform moja, sasa hivi ziko zaidi ya 5. Maana yake wigo unazidi kuwa mkubwa. Kila kijana anaona ana uwezo wa kuandaa ya kwake na anaandaa, inafanya vizuri. Kwa hiyo maana yake ni tunakuwa, hatupo kama tulivyokuwa mwanzo.
Watu wengi wanaamini ili ufanikiwe mpaka uende Dar, lakini nilikusikia umesema umeingia Arusha mwaka fulani. Maana yake umeingia Arusha na umefanikiwa. Kumbe sio lazima uende Dar ndio utoboe.
Na hizo ni imani tu za ma content creator, sio kweli. Kwa sababu wanachoona watu wamefanikiwa Dar ni umaarufu ule ule ambao na mimi hapa ninao. Naweza nikautumia umaarufu wangu kupata fedha na kadhalika. Sio lazima mtu uende Dar. Mbona kuna mastaa wengi tu Mwanza, Mbeya. Sio lazima uende Dar.
Tuhitimishe.
Asante sana.
300,000.
Sio mshahara jamani, tafuteni kazi ila msiache kazi. Mkiwa mnalipwa 300,000, angalieni pengine ambapo wanaweza kupata hela nyingi zaidi.
Na watu wataanza kuibia mabosi zao je?
Na mabosi watumie IQ basi jamani, hawatumii common sense. Unamlipaje mfanyakazi 300,000? Ni ndogo bwana. Wanatukwaza.
Bwana Katango, nikushukuru sana.
Shukrani mkuu.
Pamoja sana.
Poa poa.
Saidi Makebo, mimi ndio manager wa kampuni ya Sagras Digital. Sisi tunahusika na ufungaji wa kamera CCTV. Leo nimeamua kukuletea wazi kamera uweze kuziona kwa uwazi. Hizi kamera unazoziona ziko mbele yako, hizi ndio device, ndio material tunaohusika kuwafungia wateja wetu. Hapa kuna kamera aina mbili, kuna kamera za IP na kamera za analog. Ni kwamba nifafanue tu kwa kifupi. Kamera za IP ina maana ni kamera ambazo quality yake ya picha ni bora zaidi na ni angavu, ni HD. Kamera za analog asilimia kubwa sana zinachukua umbali mfupi, kwa mfano tuseme kuanzia mita 20 mpaka mwisho mita 30. Lakini kamera za IP zinachukua mpaka mita 60. Unaweza ukamzumu mtu na ukamuona vizuri kwa ubora zaidi. Pili, kamera zote hizi unazoziona ni kamera ambayo ni HD, zinaonekana kwa high quality. Ni tofauti na kamera zile za zamani za black and white. Hizi kamera zina audio, ina maana mtu yeyote, chochote kinachopita pale kikizungumza au kikitoa sauti lazima upate kwenye playback ya video. Pili, kamera hizi unazoziona ni kamera ambazo hizi ni kubwa, nimekuonyesha. Kuna kamera ambazo ni ndogo zinaitwa spy camera. Hizi kamera zimelingana kama ukuu pana wa kifungo cha shati. Hizi kamera hizi zinaweza zikafungwa mahali popote na zinaonyesha ubora kama hizi kamera kubwa unazoziona. Saidi Makebo kwa kweli tunaweza tukasema ni China ndogo. Hizi ni bei ni kama za promotion, bei ya bure kabisa. Tunauza kamera kwa bei rahisi. Mbali na kamera, tuna mfumo wote wa mambo ya kuzuia watu ambao ni wahalifu. Tukisema kwa mfano kama electric fence, mavitasa ya fingerprint, tuna device za alarm security system, tuna security aina yoyote utakayohitaji. Tunakuomba, tunakukaribisha uje kwa Saidi Makebo. Vile vile tunadili na mambo ya mitandao. Kwa mfano tuseme kama ni internet. Internet, vifaa vyote vya unavyoweza kufanya installation ili uweze kupata internet au mambo ya database, tuseme mambo ya wifi, mambo ya access point, vitu vyote vinapatikana kwa Saidi Makebo. Tunakuomba shirikiana na Saidi Makebo kwa kupata huduma bora na bora zaidi kwa mtu yeyote anayehitaji kupata huduma hii.
Patikana wapi mawasiliano?
Sisi tunapatikana Arusha, mkabala na Bondeni Sekondari, ni msikiti mkuu. Yaani kwa kuelezea vizuri ili uweze kufika, ukitoka mnara wa Mwenge unateremka chini kama unakuja hospitali ya St. Thomas, utakuta msikiti mkuu. Tuko kwenye mkabala wa Bondeni Sekondari, si ndio? Tuko hapa hapa. Utakuta bango kubwa limeandika Saidi Makebo, na namba ya simu ya Saidi Makebo ambayo ndio manager ni 0688 64 89 88.
Huyo ndio Saidi Makebo. Na huduma hii sio ni Arusha tu, Tanzania nzima tunafanya huduma hii kwa kumpelekea mteja mahali popote na kumpa huduma yoyote anayohitaji. Tunawakaribisha sana, karibuni sana, asanteni.